Hello, hello Pioneer, natumai nyote wazima wa afya. Karibuni katika jukwaa la taaluma la Official Khudhey Pi Update. Katika video yetu ya leo tutajifunza ni namna gani ya kuweza kununua Pi kwa kutumia wallet zetu ndani ya Pi browser. Tumezoea kununua Pi kutumia exchanger, lakini Pi Core team wameona kuna umuhimu wa kuweza kuturahisishia sisi kuweza kupata hii huduma kupitia wallet zetu. Na tunapoangalia katika wallet yetu ya Pi browser, kipengele pekee kilichowekwa ni cha kubuy, hakuweka kipengele cha kusell. Kwa hiyo lengo kuu kwa sasa ni kwamba tunapaswa tufocus zaidi na kununua Pi kuliko kuuza Pi zetu. Kwa hiyo tuongozane mwanzo hadi mwisho ili tuweze kujua ni namna gani ya kuweza kununua Pi kupitia wallet zetu. Unapofungua wallet yako ya Pi browser utakutana na kipengele kilichoandikwa buy. Utakliki pale, utakuja kwenye sehemu iliyoandikwa Onramper. Baada ya hapo utasubiri, ikisha kufunguka itaonekana kama hivi. Kwa hiyo utakliki ile neno on ramp, alafu itaonekana kama hivi. Utachagua currency ya nchi yako. Kuna sehemu ya amount, kiwango cha kuanzia ni 30,000. Chini utaona amount ya Pi ambayo kwamba utapata, utaklik continue, utasubiri kidogo, itakuleta katika sehemu hii. Utatakiwa ujaze email yako. Hapa tunapaswa kujaza zile email zetu ambazo kwamba tulizisajili katika Pi Network na kuweza kuzifanyia verification. Kwa hiyo utaandika hapo email yako mwanzo hadi mwisho. Ukisha kuandika email yako kwa usahihi katika hiyo sehemu ya boksi hapo juu, ukisha kukamilisha kujaza email yako vizuri na ukisha kuconfirm, utakuja chini kabisa hapo kuna neno continue, utabonyeza, itakuleta kwenye sehemu ya form. Kama ni mara yako ya mwanzo kuweza kujaza au kuweza kufanya huu mchakato wa kununua Pi kwa kutumia hii Onramper, utajaza, utaletewa form kama hiyo. Utajaza jina lako la mwanzo, first name, unaandika jina lako la mwanzo tu moja lile, na last name. Jina la baba unaliacha, halina ulazima. Kwa hiyo ukija sehemu ya chini utaweka hapo last name. Utahakikisha unaliandika vizuri kama inavyoonekana hapo. Ukimaliza hapo, chini kabisa kuna sehemu ya email ambayo kwamba tayari umeshaijaza. Utakuja kwenye sehemu pia ya kuandika tarehe yako ya kuzaliwa. Hakikisha taarifa zako unazozijaza hapa zinafanana na zile ambazo kwamba ulifanya KYC. Kwa hiyo utachagua mwaka. Ukisha kuweka mwaka wako, utakuja kujaza hapo country yako. Hakikisha taarifa zote ziko sawa, utakliki hilo neno ambalo kwamba limeandikwa sign up. Ukisha kuliklik utaletwa kwenye hii challenge. Inaweza ikaletwa hii pia vile vile, unaweza usiletewe hii, manake kwamba hii challenge unajaza. Hizi ni kawaida, mara nyingi tunapotumia huduma hizi za online tunaletewa. Kwa hiyo utasoma hapo juu umetakiwa ujaze nini, utafute utiki nini, utatiki, alafu utakuja kuklik verify. Kama itakataa utarudi tena, utasoma wanataka kitu gani, utatiki vizuri, alafu una verify. Kwa hiyo utasubiri. Baada ya hapo, kwa vile umejaza email yako, utatumiwa taarifa moja kwa moja katika ile email ambayo kwamba umeiweka. Utatumiwa verification code katika email yako. Kwa hiyo tunasisitiza mtu aandike email yake kwa usahihi. Utakuja moja kwa moja kwenye sehemu ya email, utarefresh. Baada ya hapo utakutana na ujumbe ambao kwamba umetumwa, kuna kodi. Hizo kodi utaleta hapa kwenye hii sehemu, utakuja kujaza hizo kodi kama ulivyoletewa kule. Baada ya hapo itaonyesha kwamba imeshakuwa confirmed. Kwa hiyo itakuja moja kwa moja kwenye sehemu hii ambayo itakuletea wewe mitandao ya kuchagua. Kama ni unatumia Halotel utaklik, unatumia Tigo Pesa utaweka. Baada ya hapo utakuja kuweka namba yako ya simu ambayo unatumia, yani kutokana na mtandao uliochagua. Kama ulichagua Tigo Pesa unajaza na namba ya Tigo Pesa, unaondoa ile sifuri, kisha utakliki continue. Na ikumbuke tumeshaweka amount kule mwanzo ya kutaka kununua, tuliweka 30,000. Ukiklik continue itakuleta sehemu hii.
Hii sehemu utatiki kwenye hizo sehemu zilizowekwa tick, kama hazijawekwa alafu utakliki continue. Utawait kidogo ikiwa ina load ili kuweza kuonyesha hizo confirmation. Utawait. Baada ya hapo itakuleta moja kwa moja kwenye sehemu hii ambayo itakutaka wewe uweze kuweka namba yako ya siri au neno lako la siri kwa ajili ya muamala uweze kufanyika. Kwa hiyo baada ya hapo utakliki okay, utakliki confirm, na juu kule utapokea notification kwamba tayari muamala umeshafanyika. Utawekewa hiyo please wait, utasubiri process zitakuwa zinafanyika. Baada ya hapo utaletwa kwenye hizi hatua, utasubiri mpaka hizo hatua tatu ziweze kukamilika. Baada hatua nne, sio tatu, hatua nne ziweze kukamilika. Kwa hiyo baada ya kukamilika hizo hatua nne utakuwa tayari umeshakamilisha mchakato mzima wa kununua, na utakaporudi katika wallet yako utakutana na Pi zako zipo kule katika wallet. Kama haukuzikuta pale, una refresh ile wallet yako, baadaye zitaonekana. Hivi ndivyo tunavyofanya tunapotaka kununua Pi katika wallet zetu kwa kutumia mfumo huu wa Onramper. Unakurahisisha wewe kuweza kununua Pi moja kwa moja ndani ya wallet yako bila kutegemea mtu wa tatu. Tukutane katika video inayofuata kwa ajili ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali. Usisahau kusubscribe, lakini pia vile vile usisahau kulike na kucomment kama kuna sehemu yoyote haujaelewa au kuna kipengele chochote unataka kujifunza au kujua zaidi.